Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, karibu karibu jioni ya leo popote unapotufuatilia kanisa la saa 11. Mungu akubariki na azidi kukuongoza katika safari ya imani. Na kualika jioni ya leo tuweze kujifunza yale ambayo Mungu wetu amekusudia. Moja kwa moja, kabla ya kufanya jambo lolote, naomba tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba wetu wa mbinguni, ni wakati mwingine tena tumepata nafasi na fursa ya kujifunza neno lako. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, ututakase na utusafishe na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Asante kwa yote ambayo yamefanyika kwa ajili ya wokovu wetu, kwa kumtoa Kristo Yesu akaja ulimwenguni hapa ili kwamba tuweze kupokea uzima wa milele. Basi mbariki na mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Tangu mwanzo wa kipindi hiki tunaomba Bwana wetu na Mungu wetu uweze kutuongoza. Roho wako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Maneno haya yaweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba nikiwa na imani ya kwamba umetusikia na hata kutujibu. Amina. Mtazamaji, somo letu jioni ya leo tunaenda kuangalia ina kichwa ambacho kinasema SDA, mfumo wa SDA, mfumo mzima wa SDA ukiwa unaongozwa na General Conference ni meli ambayo inaenda kuzama. Mfumo mzima wa SDA unaoongozwa na General Conference ni meli inayoenda kuzama. Maneno hayo najua kwamba ni mazito, hasa kwa wale ambao ni wapenzi Wapenzi wa mfumo wa SDA ambao hawataki kusikia ukitajwa kwamba mfumo huo umeasi, japo wanakubali kwamba kwa kweli kuna maasi yanaonekana kwamba yanahusika katika mfumo huo, lakini hawana habari. Yawezekana wamejifungia, hawataki kufungua macho waweze kuona hali hiyo na matokeo yake. Lakini uhalisia ni upi? Mfumo mzima unaenda kufagiliwa mbali, na hiyo inatokana na yale yote ambayo yamefanyika katika mfumo huo, ikiwemo ni pamoja na kupokea mafundisho ya uongo, kubadilisha ukweli. Mafundisho ya uongo kama vile nini? Utatu Mtakatifu. Rafiki yangu unayetafuta kwenda mbinguni, mambo haya unaweza ukayachukulia kama ni mzaa mzaa, kama ni mchezo mchezo, inaweza kawa kama ni wimbo, lakini ni mambo ambayo ni ya, kama tungesema, a life and death issue, ni swala la uzima na mauti. Hivi unaweza ukasema ya kwamba kwa kweli fundisho kama la Utatu Mtakatifu, swala la uungu, unaweza ukasema kwamba uungu utanisaidia kitu gani sasa? Kujua tu uungu inamaanisha nini sasa? Yaani kile unachokidharau kumbe ndicho kinabeba uzito, ndicho ambacho kinahusisha njia ya kwako na mimi kushinda dhambi. Na shetani amependa iwe hivyo. Na nikwambie kitu, unaposikia fundisho hili linaendelea kuchacha, yaani maanake kwamba mashambulizi ya kila aina, kila mahali unasikia kwamba ni fundisho hilo linalokemewa, fundisho hilo linakemewa hapa na kule. Kwa nini? Mbona? Hebu kajiulize wewe, usije ukaketi ukanyamaza tu hivi ukadhani kwamba mambo yako sahihi. Wewe unaendelea kukaa sahihi, nyumba ikichomeka, nyumba ikiungua. Jiulize, mbona wengine wanaanza kufanya fanya hivi? Mbona kuna tetesi za hapa na kule? Mbona kuna vurugu za hapa na kule? Mbona kisikia Utatu Mtakatifu, kwa nini? Una madhara gani? Na unanihusuje mimi binafsi na imani yangu kwa Kristo? Yaani hiyo ni mojawapo ya mafundisho ambayo yalibadilisha mfumo mzima wa SDA ukiongozwa na General Conference. Japokuwa wengi leo hii viongozi wakiwa wanaambia washiriki kwamba matengenezo ni humu humu, tengenezeni ndani humu humu, ila hapo nitakupatia assignment au kazi ya ziada, wewe mwenyewe uende ukafanya utafiti huu. Je, Yesu alipokuja kwa hapa ulimwenguni, je, aliwaambia wanafunzi wake kwamba nendeni kule walile baraza ile Sanhedrin, ule mfumo wa Kiyahudi, mkafanya matengenezo kule ndani ndani? Ama aliwachukua wanafunzi wake akawapatia mamlaka, akawaelekeza wakaendelea na kazi kando na ule mfumo wa Kiyahudi? Ni kwa nini? Na hapo utakapomaliza kujiuliza hayo, utembee kwenye kitabu kile cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 232. Hizi nukuu zichukulie na uzito, usome vizuri kabisa kuanzia aya ya kwanza. Desire of Ages page 232 sema kwamba matengenezo hao namna hiyo itaendelea mpaka mwisho historia ya kufunga ulimwengu huu, kwa sababu madhehebu haya yote yatakuwa yameungana, yatakuwa yamekataa, yamekubali kutembea katika njia moja, yaani njia ya uongo. Na lililokuwa limebaki kuwa kanisa la kweli, aliyekuwa binti ambaye amebaki, ambaye ni mwaminifu, na huyo ni nani? Alikuwa ni SDA mwaka kuanzia sasa hapo kwamba mfumo wa SDA kwanza walipopokea ukweli, hasa Sabato miaka ya 1863 walipopokea ujumbe wa afya, na huko unakuja kuona kwamba ndio walikuwa wamebaki kama binti wa kweli.
Wale wengine wa Protestanti wengine 1844 walikataa ukweli wa ujumbe wa malaika watatu. Walipokataa inamaanisha akabaki mmoja tu huyu ambaye ni SDA. Lakini huyu binti aliyebaki akiwa mwaminifu, naye baadaye tunakuja kuona kumbe naye alikuja akakengeuka. Na maonyo hayo yalishatolewa. Mungu hajakosa kuwaonya watu wake anapoona kwamba mbele yao kuna hatari, anawaambia kwamba hapo mbele kuna shimo, basi uweze kuwa makini. Lakini walisikia, masikio yao waliyafunika. Hata leo hii masikio wamefanyaje? Wameyafunika. Imeendelea kuwa wimbo, hawataki kusikia mambo hayo. Je, hii meli kwa kweli inaenda wapi? Meli hii inaenda wapi? Kwenye kitabu cha Mathayo 7:26. Mathayo 7:26. Matthew chapter 7 26 na 27. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka. Atikafanyaje? Hiyo nyumba ilianguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Anguko lake, anguko la mfumo huu ambao umeyakataa maagizo ya Mungu, ambao umebadilisha ukweli, ambao umepokea Utatu Mtakatifu. Naomba nirudie hapo. Ambao umefanyaje? Umepokea Utatu Mtakatifu, ukamuondoa Mungu. Ukamuondoa nani? Mungu. Hebu kasome kitabu cha Selected Messages. Selected Messages ni kurasa zilizochaguliwa, volume ya kwanza, ukurasa wa 204, 205. Mungu hatimaye akiwa ameondolewa. Ameondolewaje? Shetani amechukuaje nafasi ya Mungu? Hebu sikiliza hapo. Mambo haya ni mazito kwa kweli. Yawezekana kwamba ile system ninayoiamini hivi kwamba ni system ya Mungu, ati kwamba shetani ameiteka. Shetani ameteka mfumo mzima wa SDA ukiwa unaongozwa na General Conference. Ndio maana yake viongozi wale wamebaki kuwa sasa ni umbwa bubu, wengine wakiwa ni vipofu, hawaoni yale ambayo yanafanyika, na hata kama wameyaona wamenyamazia, hawaoni kitu hapo. Hebu rudi kwanza kule nyuma na kwa kweli, hebu tafakari hili, ni namna gani shetani anavyofanya kazi. Haya, amewaunganisha pamoja na watu wake. Kuna wale wanaitwa ambao ni wamekuja kiujanja kwamba ni wachungaji wa kweli wanao wako katika imani, lakini lengo lao ni kuwapotosha watu ambao ni innocent katika mfumo huo au katika system hiyo. Wanaitwa majesuiti. Utawatambuaje? Utawatambuaje? Tembea katika maandiko matakatifu, utawatambua kwa matunda yao wanaoyazungumza. Wanazungumza kinyume chetu. Basi kama wanazungumza kinyume chetu, wewe unangoja matunda gani tena uone zaidi ya hapo? Waone wanavyokula kwenye meza moja na wapinga Kristo. Hata wanahubiri ujumbe huko. Sasa hapa ndipo hekima inahitajika. Usije ukabebewa kwamba yani kwamba maamuzi ukafanyiwa mtu, ufanyiwe maamuzi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Maamuzi unayoyafanya yatategemea ikiwa utaokolewa au hautaokolewa. Haya, tumeona hapo kwenye Mathayo 7:26-27 kwamba nyumba hiyo ilifanya nini? Itaanguka na anguko lake ni kubwa. Je, maonyo hayo yalitolewa na Mungu kwa kanisa au kwa binti aliyekuwa amebaki, binti ambaye alikuwa ni SDA, mfumo huo system, mfumo wa SDA.
Anasema kwenye kitabu cha Review and Herald. Hebu sikiliza hapo. Kuna hatari kupokea nuru kubwa alafu tusiishi nuru hiyo. Hebu sikiliza hapo. Review and Herald, Agosti 1 mwaka 1893. Review and Herald, August 1, 1893. Aya yake ni ya 5. Kwa wale wanaojivunia nuru kubwa, wanaojivunia nini? Nuru kubwa, na bado wanashindwa kutembea ndani yake. Kristo anasema, lakini nawaambia siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, kwa mabano Waadventista wa Sabato. Yaani Waadventista wa Sabato wanafananishwa na Kapernaum. Ellen White alikuwa ameandika kwamba nawe Kapernaum. Sasa Yesu anaposema nawe Kapernaum, Kapernaum ni nani? Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa na nuru kubwa. Kwa kweli Waadventista wa Sabato walikuwa na nuru kubwa, ndio walikuwa waangaze katika ulimwengu huu. Haya, jiulize, ni kina nani waliokuwa ama ni kina nani ambao wamekuja na ujumbe wa afya? Ni Waadventista wa Sabato. Ni kina nani walikuwa na ujumbe wa hema takatifu waliopewa, waliofunuliwa? Ni Waadventista wa Sabato. Nuru kubwa ambayo haikujulikana ama ambayo ilikuwa inawatenga na madhehebu mengine ya ulimwengu. Lakini sikiliza hapo, wanafananishwa na nini? Kwamba Kapernaum ambao wamekuwa na nuru kubwa ya ajabu. Yaani hapo kwamba weka break kidogo. Tembea kwenye kitabu cha Isaya mstari wa 60 aya yake ni ya kwanza. Inuka uangaze. Kwa sababu gani? Nuru yako imekuja. Lengo la Mungu, ile nuru ambayo tumeipokea ama alipatia watu wake, wangekuwa waaminifu ili kwamba mataifa waone nuru hiyo, manake watembee katika nuru hiyo, ukweli, tuishi ukweli huo. Haya, nasema kwamba je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu? Ati afanyaje? Mfumo huo waliopewa nuru kubwa, ikiwa hawataweza kutembea katika nuru hiyo, kwamba watashushwa hata kuzimu. Basi nitaitenda nyumba hii, ati atafanyaje? Iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia. Watu wanatumainia system ambayo imeasi, ambayo imekataa kufuata nuru. Na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo. Haya, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu. Hiyo ni Review and Herald, August ya kwanza tarehe 1 mwaka 1893, aya yake ni ya 5. Haya, mtazamaji, mambo hayo ni mambo ambayo ni maonyo makubwa sana na ambayo yanaonyesha hatima ya meli hii ambayo inapiganiwa kwamba meli ndiyo hii hii. Hata kama itaendelea kukataa ukweli wa Mungu, hata kama imepokea mafundisho ya uongo, hata kama imebadilisha utukufu wa Mungu, hata kama imeleta Mungu ambaye ni hajulikani, Mungu asiyejulikana, Mungu wa Jumapili. Na unajua ni nani huyo? Roho Mtakatifu, Mungu Roho. Mungu Roho ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea. Wamekataa incarnation sacrifice. Ujumbe wa hema takatifu umekataliwa. Unajua umekataliwaje? Kwa kupokea Utatu Mtakatifu. Tena hakuna incarnation sacrifice, haipo, yani kwamba imepotezewa tu hivyo. Anasema hivi. Kuna mmoja hapa, mwandishi mmoja, mtu mmoja anajulikana kama Mark Twain. Mark Twain anasema hivi: pindi unapojikuta kwamba upo upande wa walio wengi. Hebu sikiliza hapo.
When you find yourself on the side of majority, unapojikuta kwamba upo upande wa walio wengi, ndiyo wakati hasa wa kufanya matengenezo. That is the time to do a reformation. Unapojikuta uko kwa watu wengi, umati mkubwa, halaiki kubwa ya watu, hapo ndipo unahitajika kwa kweli kufanya matengenezo. Mwingine anaitwa James E. Faust. Anasema kwamba sote tunahitaji kujua kile kinachomaanisha katika kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu ni zaidi ya kutokuwa mwongo. Ni kusema ukweli, kuhubiri ukweli, kuishi ukweli na kupenda ukweli. Huyo aliitwa James E. Faust. Useme ukweli, kuhubiri ukweli, kuishi ukweli na kupenda ukweli. Kama ni ujumbe wa afya tuliopewa nuru hiyo, tuishi ujumbe huo, tuupende na tuseme nini? Tuhubiri ukweli huo. Kando na hiyo, tutakuwa waongo. Haya, mwingine anaitwa Richard C. Vague. Ni heri kutembea, hebu sikiliza hapo. Ni heri kutembea peke yako kuliko pamoja na umati unaoelekea upotevuni. You rather walk alone than walking amongst the majority who are heading to hell. Afadhali utembee peke yako kuliko kutembea na umati mkubwa unaoelekea upotevuni. Na mzungu akasema kwamba the majority is not always right. Kuna mtu anaweza akaangalia akasema hivi, kuna watu wanakataa kusikiliza ukweli na kukubali kwa sababu wanasema kwamba haiwezekani kwamba hao watu wote hawaoni makosa hayo mnayoyasema nyinyi watu wachache. Changamoto inakuja hivi. Angalia Wakatoliki wako wangapi? Ni wengi kwa kweli kabisa, ni wengi. Lakini hiyo inawadhibitisha kuwa wanafundisha ukweli? Je, ni wapinga Kristo au si wapinga Kristo? System hiyo ya Wakatoliki, system ya Wakatoliki, je, ni mpinga Kristo au si mpinga Kristo? Ni mpinga Kristo. Biblia inasema kwamba siku ya ibada ni siku gani? Ya saba, ambayo ni Sabato, Jumamosi. Lakini mpinga Kristo akasema ibada ifanywe siku ya kwanza ya juma. Ni wengi kwa kweli, wafuasi ni wengi. Lakini ndipo tunaambiwa ya kwamba unapoona kwamba unajikuta kwenye umati mkubwa, fikiria suala la matengenezo. Haya, mwingine anaitwa Albert Einstein. Asiye mwangalifu kwa ukweli katika mambo madogo hawezi kuaminiwa katika mambo makubwa. Hawezi kuaminiwa katika mambo makubwa. Haya, na wengine wawili hapa kumalizia. Mmoja anaitwa Soren Kierkegaard. Soren Kierkegaard. Kuna njia mbili za kudanganywa. Hebu sikiliza hapo. Kuna njia mbili za kufanya nini? Za kudanganywa. Moja ni kuamini kile kisichokuwa cha kweli. Njia ya kwanza ni kuamini uongo, kile kisichokuwa cha nini? Cha kweli. Njia ya pili ni kukataa kuamini kile kilicho cha kweli. Believing a lie. Number two, not believing the truth.
Those are the two ways of being deceived. Njia mbili za kudanganywa ni hizo: uamini uongo au ukose kuamini ukweli. Tunasema nini hapa? Ukose kuamini kafara ya Kristo, incarnation sacrifice, ukose kuamini ukweli huo, au kuamini uongo. Utatu Mtakatifu usio na kafara, kafara isiyo na damu. Shetani imefanikiwa katika hayo. Sasa meli hii ambayo viongozi wanapigia upato kwamba meli hii inaenda hadi mwisho, ila maandiko na roho ya unabii yako sawa, yako sahihi kwamba inaenda kuanguka. Imejengwa, haijajengwa kwenye mwamba. Inaenda kufanya nini? Inaenda kuanguka. Mafuriko yanakuja, yanafagia, upepo, walio ndani wanafanyaje sasa? Haya, kwenye kitabu cha Shuhuda ya 8 ukurasa wa 158, 8T page 158, sema kwamba tundu dogo sana litazamisha meli. Mafundisho haya yanaenda kuzamisha meli yasiyojengwa juu ya mwamba. Ubao mmoja mbovu utazamisha meli. Mafundisho ambayo yamechanganywa na mapokeo ya wanadamu yanaharibu. Ni kama tu vile unakuja kuona kwamba kwa mfano ukichukua viazi Ulaya moja ambayo imeharibika ukachanganya na vingine, inasababisha vingine vinafanya nini? Vinaharibika. Unakuja kuona kwamba mafundisho ya kweli yanachanganywa na mapokeo, na mwisho ni nini? Ni kuharibu chombo chote. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 606. Ukurasa wa 606. Lakini tena tunakuja kuona kwamba kwenye kitabu cha Testimonies for the Church volume yake ni ya 5 ukurasa wa 104 hadi 105, 5T page 104, 104 mpaka 105. Wale walio maskini wa hekima ya mbinguni, maskini wa nguvu za maisha za Mungu, hawana uwezo wa kuendesha meli ya Injili katika vilima vya barafu na dhoruba. Kanisa linapita katika migongano mikali, lakini katika hatari yake wengi wataliamini likiwa katika mikono ambayo kwa hakika italizamisha. Testimonies for the Church volume yake ni ya 5 ukurasa wa 104 hadi 105. Naomba usikilize vizuri tena hapo. Wale walio maskini wa hekima ya mbinguni. Je, wewe ni maskini wa hekima ya mbinguni? Hebu sikiliza. Anasemaje? Ni kina nani hao walio maskini ya hekima ya mbinguni? Maskini wa nguvu za maisha za Mungu. Hawana uwezo wa kuendesha meli ya Injili katika vilima vya barafu na dhoruba. Kanisa linapita. Sasa akifananisha kwamba kanisa linapita katika migongano mikali. Migongano ya mafundisho, migongano, mivurutano. Aha. Na usalama wetu tu ni nini? Ni Biblia na roho ya unabii. Haya, migongano mikali, lakini katika hatari yake, katika hatari ya migongano hiyo, watachukua misimamo gani? Wengi wataliamini. Wengi, yani umati mkubwa watasema viongozi wetu tunawaamini. Alafu kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba amelaaniwa anayemwamini mwanadamu. Wataliamini likiwa katika mikono ambayo kwa hakika italizamisha. Mfumo huo mzima leo hii uko mikononi mwa viongozi ambao wameazimia kulizamisha na hawajali.
Wamepewa nguvu na wewe. Uongozi wa kanisa la SDA kwa hakika umemuondoa Kristo kutoka katika kanisa. Ati umefanyaje? Umemuondoa kanisa, umemuondoa kanisani nani? Kristo. Na pia wamefunga. Na alafu wakaweka nini? Wakaweka kufuli na makomeo makubwa kwenye milango ili kusudi Roho Mtakatifu asiweze kuingia. Unaweza ukaangalia kwenye Testimonies for the Church volume 8 page 250, 8T 250. Pia kwenye Battle Creek Letters ukurasa wa 55 hadi 56. Kwa hivyo hii meli ya jumla isiyokuwa na Kristo na inayoongozwa na nguvu za mwanadamu inaelekea kuzimu, kwenye uharibifu, na wote watakaokataa kujitenga kutoka katika meli hii ya uongo na udanganyifu watazama pamoja nayo. Na Mungu mwenyewe hata alituma maonyo ya uwezekano huu. Je, utayapokea na kuyakubali maonyo hayo? Najua kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20 Yesu anasema kwamba nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akinifungulia nitaingia. Huoni kama kanisa hili, mfumo huu umemfungia Kristo nje, hajafunguliwa ili kwamba aweze kuingia ndani. Alafu tena sikiliza kidogo hapo, utafakari hayo. Anayeingia ndani ni nani? Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, uzima wake, nafsi yake, hali yake ya kiungu. Naona hapo sasa? Hebu jaribu kuconnect mambo hayo. Anayekuja kwetu ni nani? Tunayefaa kumfungulia ingie kwetu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Katika hali gani? Roho wake Mtakatifu. Maonyo yametolewa kwenye kitabu Isaya 43, Isaya 42 mstari wa 22, sema kwamba naliwauliza wale walio kwenye nyadhifa za kuwajibika katika Battle Creek, mnafanya nini? Mmegeuza migongo yenu na siyo nyuso kinyume cha Bwana. Mungu anasemaje kuhusiana na watu wake? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Huu ni unabii ambao utatimizwa. Hebu sikiliza hapo. Yaani viongozi wametekwa na shetani. Shetani amewateka. Watajinasuaje? Amewatumia kuwapofusha wengi, na mfumo mzima wote unaenda kuzama. Basi itakuwaje? Mungu Kristo akiwa ameondolewa. Kwenye kile kitabu cha Selected Messages ni kurasa zilizochaguliwa, volume ya kwanza, ukurasa wake ni wa 204 na 205. Nguzo za imani yetu zilitupiliwa mbali, mafundisho yakatupiliwa mbali, vitabu vya mpango mpya vikaandikwa, na mafundisho yale ya waliokuwa wanayafuata wale waanzilishi wetu pioneers yakatupiliwa mbali. Wakaleta injili nyingine, na matokeo yake ni nini? Mungu akiwa ameondolewa. Akiwa amefanya nini? Ameondolewa. Ni namna gani ameondolewa? Kwa mafundisho yasiyo ya kweli, Kama vile Utatu Mtakatifu. Na kwa taarifa yako, unakuja kuona historia ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni fundisho ambalo limekuja kuletwa kanisani, mfumo huo wa SDA mwaka kuanzia, imeanzia kule nyuma miaka ya 1931, na hii ni kama miaka 16 baada ya kifo cha nabii wa Mungu ambaye ni Ellen White kulazwa. Na hata hivyo alikuwa ameonya kwamba mimi napenda niwaonye kwamba nitakapolazwa, nitakapolala, kwa kweli kutakuwa na mabadiliko mengi na makubwa. Na kweli mabadiliko haya yameonekana, yameshuhudiwa, hasa alipokemea alifa ya uasi ambayo ilikuwa inahusiana na uasifu wa Mungu na wa Bwana ambaye Yesu ni Kristo. Akasema kwamba omega ya uasi itakuwa ni yenye kutisha sana. Najua ina namna gani? Na kwamba hakuna kitakachoweza kuisimamisha system hiyo. Hebu angalia rasmi 1981, 1980 walipolipigia kura lile fundisho la Utatu Mtakatifu, tunakuja kuona ya kwamba Utatu Mtakatifu ulipokelewa officially. Na hatimaye 1981 tunakuja kuona Neil C. Wilson, president wa General Conference by that time, anasema kwamba officially we have another new universal Catholic organization. Hizo habari zote zipo kwenye mtandao. Ni vile watu ni wazembe, wanasikia hawataki kufanya uchunguzi. Hebu sikiliza, tafakari jambo hili. Hosea 4:6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mbona mtu wa Mungu upotee? Unakosa maarifa, na maarifa haya yapo. Hizo habari tunazozisema hapa zipo. Mbona wewe uchukui utii bidii kwa ajili ya kutafakari mambo haya? Ujiulize, jioji, kwa kweli nimesimama wapi? Kwenye kitabu cha Gospel Workers Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 89, alafu pia uruke kwenye 96 mpaka 97, 89, uruke onde 96 na pia 97. Anasema, ngoja nitabiri juu yenu, ikiwa hamtanyenyekeza mioyo yenu haraka mbele za Mungu. Mjumbe wa Mungu alikuwa anasema kwamba ikiwa watu hawatanyenyekea mbele za Mungu na kutubu dhambi zenu, kiburi na kujua yote na kutokubali ukweli ambazo ni nyingi, mtagundua kwamba wakati mmechelewa, mmekuwa mnapigana dhidi ya Mungu. Ngoja nirudie kidogo hapa. Ikiwa hamtanyenyekeza mioyo yenu haraka mbele za Mungu na kutubu dhambi zenu ambazo ni nyingi, mtagundua kwamba wakati mmechelewa, mmekuwa mkipigana dhidi ya Mungu. Hii ni hatari sana. Rafiki yangu, yawezekana unatetea mafundisho ambayo kwa sasa hivi, kwa sababu hakuna kunyenyekea, kwa sababu sasa hivi hakuna bidii ya kutaka kujua Mungu tufundishe tuweze kujua kwa kweli haya hawa ndugu wanaoyazungumza na kuyahubiri hapa na kuyafundisha kila siku, je, ndivyo yalivyo? Badala ya hiyo ni kuendelea kuwa warusharushia tu vidole. Hawa ni wale wa jana, hawa ni wale wa kawaida, hawa ni wale wanao nyoshea system ya SDA kwamba imeasi. Hebu sikiliza hapa, wanaendelea kutetea Utatu Mtakatifu. Wanakataje Utatu Mtakatifu? Wanamfungiaje Mungu Roho? Hebu sikiliza, ati wanakataa hakuna Mungu Roho. Sikiliza hapa, anasema kwamba watagundua wakati wamechelewa kwamba wamekuwa wakipigana na nani? Dhidi ya Mungu. Kuna wengi ambao watakuja kugundua baadaye, kumbe tulikuwa tunapinga mafundisho ya ukweli, Kumbe tulikuwa tunapinga kupigana dhidi ya Mungu. Hebu sikiliza hapo. Ndio unakuja kuona ya kwamba maandiko yako wazi. Watu wa Mungu, vita si vyao, vita ni vya Mungu. Hujaona hilo? Wanabuni njama na mambo mengi kadhaa, lakini hebu sikiliza, kaone. Hapo ndipo akili itumike vizuri. We mtu wa Mungu unayetafuta kujua ukweli, wakati mwingine unafaa kuketi na kutafakari na kujiuliza, lakini mbona, kwa mfano, mbona mambo yameenda hivi? Ukose kujiuliza na kujijibu kwamba kwa kweli hawa wako upande wa Mungu. Katazame vile Mungu amewapigania katika mambo vita mbalimbali. Angalia Israeli. Na hapo wale wana wa Israeli walivyokuwa naongozwa, Mungu alikuwa anapigana kwa niaba yao. Hata wale mataifa waliokuwa na wazunguka walikuwa na wale wao sio wa kukimbilia hivyo, kwa sababu wao tegemeo lao lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Sasa wangeweza kukimbia hivyo kuanza kupigana dhidi ya nani? Wakianza kupigana watu wa Mungu, itakuwa ni kwamba wanapigana na Mungu moja kwa moja. Angalia sasa, na ukweli unapohubiriwa, unapopingwa, ni sawasawa kwamba watu hawa wanapigana na Mungu mwenyewe, kwa sababu ukweli hautokani na mwanadamu, bali unatokana na Mungu kulingana na vile ambavyo umefunuliwa na uwezo wake. Ndipo unakuja kuona ya kwamba, kwa mfano, kuna swala tumeishi tukilihubiri na kulifundisha kuhusu na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice. Ni ujumbe ambao unafunua tabia ya upendo wa Mungu na ambao ndio ujumbe wa mwisho wa rehema. Unaonyesha na unatoa tiba dhidi ya kukoma kutenda dhambi. Hata hivyo, kazi yetu kubwa ni kukoma kutenda dhambi. Angalia hapo. Na lengo la Utatu Mtakatifu kwa kweli kwa uliopokewa hata katika mfumo wa SDA, lengo ni nini? Ni kwamba hakuna kushinda dhambi. Haujanielewa hapo. Lengo la shetani ni kwamba hautaishi ushinde dhambi. Na ni kweli, kwa sababu utakapofanya research, waulize watetezi na wanaoamini kwamba Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibibilia. Angalia katika maisha yako. Yaani hapo huu ni mtihani wewe, hebu angalia hapo. Je, unaweza ukatoa ushahidi au ushuhuda kwamba unaweza ukaishi maisha matakatifu? Unaweza ukashinda dhambi? Kuna uwezekano? Ukipata kwamba hakuna uwezekano, basi jua ya kwamba umetapeliwa. Ndio maana utakuja kuwasikia kuna baadhi wanaosema ya kwamba mwanadamu daima ni wa kuasi na Mungu daima ni wa kusamehe. Mwanadamu daima ni wa kuasi, kimaanisha kwamba tutakuwa tunatenda dhambi milele zote. Hautafika kipindi fulani ukome kutenda dhambi, na Mungu ni wa kusamehe milele zote. Yaani kwamba tuendelee kumulilia Mungu, tuendelee kutubu, tutende dhambi, tutubu jioni, tutende dhambi, tutubu jioni. Maisha hayo, kwa sababu Yesu Mungu ni mwenye rehema. Alafu atafanya nini? Atatuokoa, ataturehemu, atatushindia. Hatuwezi tukashinda dhambi. Incarnation sacrifice au kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, lengo lake na kusudi lake ni kwamba tupokee namna ya kushinda dhambi. Na ndiyo maana Yesu alikuwa hapa duniani na alishinda dhambi, alihukumu dhambi kwenye mwili wetu, akawa kielelezo kwetu, akasema kwamba nayaweza mambo yote. Kando na hiyo, tunaifanya Biblia inakuwa ni uongo.
Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote. Mambo yote ni sawasawa na kushinda dhambi. Tunaokolewa kwa neema. Neema hii ni ipi? Neema ni gani? Ukisoma kwenye Faith and Works ukurasa wa 38, 38, nasema kwamba neema ya Mungu, neema ya Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni matokeo ya kafara ya Kristo mwana wa Mungu kwenye hema takatifu alipoachilia mwili wake na uzima wake kusudi aje katika mwili wetu, na hiyo ndiyo zawadi kuu anayotukirimia. Naona hapo sasa, na ndio manake kwamba mbona meli hii system ya SDA inaenda kuzama? Ni kwa sababu wamefunga macho, hawataki, wamefunga na masikio, hawataki kusikia mafundisho hayo. Kilichotenga kanisa la SDA ni nini? Ni ujumbe. Walipoelekezwa kwenye hema takatifu, hapo ndipo walikuja kuona sheria ya Mungu, na hapo ndipo wanapokuja kuona hata Sabato inadhihirishwa hapo, na hatimaye baadaye 1863 wanakuja kuona hata ujumbe wa afya. Unagundua kwamba haya ndiyo yaliyolitenga kanisa la SDA na makanisa mengine, wa Protestanti wengine waliokataa ujumbe wa malaika watatu. Hiki ndicho kinaenda kuizamisha meli ambayo ni mfumo huu uliokataa mafundisho ya kweli. Kwa hivyo hapo kwa kweli, Testimonies to Ministers and Gospel Workers page 89, page 96 and page 97. Utakuwa unapigana na nani? Dhidi ya Mungu. Na hapo nirudie hivi kwamba katika meli hii utafakari sana, usiwe wa haraka kupinga jambo fulani ikiwa haujaomba na kufunga, ili kwamba mbingu zikuthibitishie kwamba kwa kweli kinachohubiriwa hapa huu ni ukweli. Kando na hiyo, utakuwa unapigana na nini? Na Mungu mwenyewe. Ikiwemo ni pamoja na wale wanaofundisha mafundisho. Kuna wana matengenezo wengi wanaofundisha kwamba katika uungu nafsi ni mbili tu, ya tatu kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi, sijui ni nini, mambo kama hayo. Rafiki yangu, meli ni ile ile ya shetani. Kwa sababu gani? Hakuna kafara, there is no incarnation sacrifice. Na incarnation sacrifice ni kila kitu, ni kama yani ni password ya kugundua mambo haya na hizi siri, hata dhidi ya kushinda dhambi. Sasa shetani amewaachia wale mfumo wa SDA kule wapigane kule, wawafunikie wote, na akachukua wengine akawaweka matengenezoni, lakini bado hawakuona ile kafara, wakajitenga na ule mfumo. Wengine wakatoka wakaingia kwenye mifumo mingine ya matengenezo ambayo bado inashikilia Utatu Mtakatifu, haioni ubaya. Na wengine wakaingia kwenye matengenezo mengine, wanakemea Utatu Mtakatifu, ila hawaoni shida ya Utatu Mtakatifu ni ipi, kwa sababu hawaoni kwamba kosa kubwa ni kukataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice, na ambayo ndiyo kila kitu kwetu. Jihadhari sana usije ukapigana na Mungu mwenyewe kwa kupinga ukweli. Kwa njia ya kushurutishwa na Roho Mtakatifu, sio tena kwa matengenezo na msamaha. Mtakuwa kuwa watu ambao mmekuwa mnaongea kinyume chao, wamekuwa ni ishara katika ulimwengu kama mashahidi wa Mungu. Kugeuza mambo kinyume kunajulikana kwa Mungu. Nendeni mbele kidogo zaidi, kama mlivyofanya katika kukataa nuru kutoka mbinguni, na mmepotea. Lakini mtu atakayekuwa najisi naye hataki kujitakasa, mtu huyo atakatiliwa mbali kutoka katika mkutano. Hiyo ni Hesabu au Numbers Sura ya 19 aya yake ni ya 20. Shuhuda kwa Kanisa volume yake ni ya 4, ukurasa wa 166 na 167, 4T page 166 mpaka 167. Ina yepi ya kusema? Mjumbe wa Mungu Dada White, nabii wa Mungu, anasema hivi: Mungu achukiaye dhambi anawaita wote wanaodai kutunza sheria yake kutoka katika uovu wote. Kukataa kutubu na kutii neno lake kutatuletea kama matokeo ya hatari juu ya watu wa Mungu leo, kama vile ilivyofanya dhambi hiyo hiyo juu ya Israeli ya zamani. Kuna kikomo ambacho Mungu hataendelea kukawiza hukumu zake. Uharibifu wa Yerusalemu. Hebu sikiliza hapo. Uharibifu wa nini? Je, Yerusalemu ya Kiyahudi ilizama? Je, meli hiyo ilizama? Hebu sikiliza hapo. Uharibifu wa Yerusalemu unasimama kama onyo na la kutisha mbele za macho ya Israeli ya kisasa, kiasi kwamba marekebisho yaliyotolewa kupitia kwa vyombo vilivyochaguliwa hayawezi kudharauliwa pasipo adhabu kali. Yaani kwamba Mungu kwa sababu ni mwenye rehema na yeye ni mwenye upendo, lazima kwanza onyo ije kabla ya uharibifu. Ndio manake anawatoa watu wake ambao atawatumia kuleta maonyo, ili kwamba wawatangazie kwamba kuna hatari, fanyeni matengenezo, rekebisheni kabla ya maangamizo. Angalia mji kama ule wa Nineva. Yona alitumwa kule kwamba aweze kuambia kwamba msipotubu hakika hatima yenu ni kuangamizwa. Lakini tuliona kwamba walitubu kwa kweli na Mungu aliwasamehe. Na je, angalia kwamba maonyo yanakuja kwanza. Watu wasipokubali wanafanya nini? Wanaangamizwa. Yerusalemu, mji wa Yerusalemu ulioharibiwa, the destruction of Jerusalem, hasa mwaka wa AD 70 AD, ili uje kufikia kuangamizwa na kuharibiwa, maonyo yalikuwa yamefanya nini? Yametolewa. Lakini watu walisikia kweli? Ehe, kuna wale waliosikia, waliokuwa waaminifu, walitii sauti ya Mungu na wakaponya nafsi zao. Hata leo hii ni hivyo, wale ambao ni waaminifu, wale ambao wanampenda Mungu, those who cannot be intimidated, watafanya nini? Watatii na wataponya nafsi zao. Chaguzi ni mbili: utatetea mfumo ulioasi na ambao umeendelea kuasi ukiongozwa na viongozi vipofu kwa mujibu wa Isaya 56, au utatii Mungu. Naona hapa, angalia sasa Matendo ya Mitume 5:29. Imetupasa sisi kumtii Mungu na wala si mwanadamu. Mungu anasemaje? Yaani maandiko yanasemaje? Biblia na roho ya unabii, siyo mapokeo. Aya, amesema hapo kwamba uharibifu wa Yerusalemu unasimama kama onyo la kutisha mbele za macho ya Israeli ya kisasa. Israeli ya kisasa ni nini? Waadventista wa Sabato, na hao wanatambuliwa kama Wasabato wa jina. Ati Wasabato wa nini? Wa jina. Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa 7. Kuna wale wanaotambuliwa kama Wayahudi wa jina, yaani Biblia inawatambua kama sinagogi la nani? Sinagogi la Shetani. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa ukweli na wakajiletea mafundisho ya kwao, kiasi kwamba marekebisho yaliyotolewa kupitia kwa vyombo vilivyochaguliwa hayawezi kudharauliwa pasipo adhabu kali.
Adhabu kali inakuja. Marekani na hasa Battle Creek, makao makuu ya baraza kuu, ambapo nuru kubwa kutoka mbinguni imekuwa inaangaza kwa watu, panaweza kuwa sehemu ya maangamivu makuu na giza, kwa sababu watu hawatendi ukweli na kutembea katika huo. Kama katika kiini kikuu cha kazi, mapigo ya moyo ni ya nguvu na kutisha. Uangamivu kwa maisha ya kiroho huathiri mwili mzima. Yaani ikiwa moyo, the heart of the system, kama moyo, yani kiini kikuu, kiini kikuu ni makao makuu. Ikiwa makao makuu yamekuwa ovyo, yani kwa namna nyingine yameathirika, ni sawasawa na moyo, kwa sababu moyo huo unasukuma damu kwa sehemu zote za mwili. Inamaanisha kwamba ikiwa kule juu, maofisi ya kule juu, General Conference, uje kwa huko huko uteremke, division, uje kwenye union, ma conference, makanisa ya ki local churches. Yaani ikiwa kule juu hakuna direction, ikiwa kule juu ni mambo yanafanyika kule ni kwamba hayafai, utatarajia viungo vingine vya mwili uwe namna gani? Damu ikiwa imechafuka inaharibu mwili kwa ujumla, hakuna uhai. Ndiyo maana yake. Na shetani lengo lake ni kule juu, wale viongozi aweze kufanya vile ambavyo anataka, badilishe mambo, kwa sababu kule ndiyo mambo yote yanatokea. Hicho ndicho ambacho shetani amekifanya. Ni wakati sasa kuwepo utaratibu tofauti wa mambo katika Battle Creek. Vinginevyo hukumu za Mungu zitashuka juu ya watu hawa. Yaani mjumbe wa Mungu kwa kweli alitoa maonyo kweli kwamba Battle Creek manake ni sawasawa na General Conference ya leo hii. Na ukumbuke ya kwamba mambo haya yanapoandikwa, nabii aliandika maneno ambayo kwa kidogo tu yalitumika kwa wakati wake, lakini kwa asilimia kubwa ni ya wakati ujao. Sasa wale tunaoishi baada ya kifo chake kule nyuma miaka 1915, leo hii ni miaka mingi kwa kweli imepita. Mambo haya moja kwa moja yanatufikia kwa namna gani? Makao makuu ya General Conference, uongozi, mambo yakoje? Je, nani anaendesha meli hiyo inayoenda kuzama, ambayo walishapokea mafundisho ya uongo wakamuondoa Mungu? Sasa kama walimuondoa Mungu, sasa captain ni nani? Ni shetani anaendesha mfumo huo mzima, na atahakikisha kwamba ameendelea kuwaweka mpaka mlango wa rehema utakapofungwa. Hapo ndipo watu watatoka usingizini. He, kumbe tumekuwa tukipigana na nani? Na Mungu. Tumekuwa tukipigana na mafundisho ya kweli na nuru ambayo inatokana na Mungu. Wakati kanisa limekuwa na nuru kubwa, basi ndivyo ulivyo na uangamivu wake kama halitatembea nuruni na kuvaa mavazi yake safi na kuamuka na kuangaza. Giza litaifunika njozi, kiasi kwamba nuru itahesabiwa kama giza na giza kama nuru. Yaani watu wanapokataa kunyenyekea na kufuata ukweli na kufundishwa na mbingu, wanapokea giza kama nuru na wanakataa nuru, wanabadilisha, wanachukua giza badala ya nini? Ya nuru, na nuru inahesabiwa kwamba ni giza. Selected Messages Book 3 kurasa wa 387, 3SM page 387. Pia kuna barua ya 23 cha Julai 20 mwaka 1894. Last Day Events from the Letters and Manuscripts of Ellen White, ukurasa wa 90 na 91. The Last Day Events from the Letters and Manuscripts of Ellen White, page 90 mpaka 91.
Pia barua ya tatu, Januari 1 mwaka 1900, letter 3 January 1, 1900, kwa mujibu wa Ezekieli 9:10 inasema nini? Wakati unakuja hivi karibuni ambapo kazi ya hukumu za Mungu itaanza katika patakatifu pake. Mungu mwenyewe sasa anachora mstari wa utengo. Anasema, nami jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. Rafiki yangu, mambo haya ni makubwa kwa kweli na ni mazito na yanahusu kweli msimamo wetu na uchaguzi wetu kabla ya mlango wa rehema kufunga. Ni bayana kwamba kanisa la SDA, mfumo mzima, system as a system, ulishamfungia Kristo na ulimkataa Kristo. Kwa njia gani? Kwa kukataa ukweli, kwa kukataa nuru kutoka mbinguni. Kwa mfano, utasikia wengi leo wanatetea na kukataa kwamba mwaka 1888, 1888 walikataa nuru ya haki kwa imani iliyoletwa na wachungaji A.T. Jones na E.J. Waggoner. Na kwa kweli uongozi ulipokataa nuru hiyo, hakuna mahali tunaonyeshwa kwamba, hakuna udhibitisho kwamba walitubu kwa dhambi hiyo. Manake kwamba walikataa nuru kutoka mbinguni. Na kweli lengo la nuru hiyo ingekwamba ilikuwa inafanya maandalizi kwa ajili ya kufanya nini? Ya urejeo wa Kristo Yesu. Yaani kwamba kama wangekubali, kuna mambo mengi ambayo Mungu angewaelekeza kwayo. Kuna mambo mengi ambayo Mungu angefunua viongozi macho waweze kuona kweli za dhamani na kafara na jinsi ya kushinda dhambi. Na kweli hapa tunaambiwa kwamba karibia miaka ya 1991, si 1991, miaka ya 1900 mwanzo mwanzo, miaka kama miwili mitatu, kwa kweli Kristo angekuwa amerejea. Ellen White, mjumbe wa Mungu, alikiri na alisema hayo kwamba kama wangekubali ile nuru, ni miaka michache tu baadaye Kristo angerejea. Unaona madhara ya kukataa nuru? Tunaendelea kukaa jangwani, lakini tutaendelea mpaka lini? Kuna wale ambao watakubali. Sasa ile system ilipokataa, na matokeo yake tunakuja kuona walikataa maonyo, wakapokea mafundisho ya uongo kama hiyo Utatu Mtakatifu, na Utatu Mtakatifu ukawa umempokea uongozi wa shetani. Manake kwamba wakakataa kafara ya mbinguni, walijifungia, wakajifungia milango. Sasa ndo manake kwamba shetani akabaki ndiye anaongoza. Najua nikwambie kitu, yaani leo hii ukiwa na dhana potofu kuhusiana na uelewa usio sahihi wa uungu, usipoelewa uungu inavyofaa vile ambavyo inafunuliwa na Biblia na roho ya unabii, huwezi ukashinda dhambi. Utaomba tunyeshe mvua ya masika, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tubatize na Roho Mtakatifu, ila unashangaa unabatizwa na roho mchafu, unapokea nguvu ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu unachokiomba hukijui wala hukidhamini. Kama tungejua gharama ya kumtoa Kristo kwa kweli na kutoa uzima wake, hatutaendelea kutenda dhambi. Itakuwa hatutachagua kutenda dhambi, na kutenda dhambi ni kuchagua. It's a choice. Testimonies, Special Testimonies Series B, namba 7, ukurasa wa 56 na 57. Jambo moja ni hakika ambalo litatokea, uasi mkubwa ambao utaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamiri, utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mawinguni na sauti kuu. Sasa sikiliza hapo, rafiki yangu na ndugu yangu unayefikiria kwamba kwa mfano Sunday iliyo itakapofika kwamba sijui wale wabaya wataondoka kwenye system ya SDA, ati wabaki wale ambao ni wanajulikana kama ngano hapo SDA, kwamba system Sunday iliyo ikipitishwa ikitangazwa, unakuja kuona kwamba wale ambao sasa wanaonekana kama ni magugu wataondoka, alafu waache wale ambao ni wa aina gani? Ni ngano. Sikiliza hapo, anasema kwamba uasi mkubwa ambao unaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamiri utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mawinguni na sauti kuu. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 56 57. Kadri ambavyo tunazidi kusoga tukienda, uasi unazidi kuwa mkubwa. Wapi hapo? Mfumo wa SDA uangalie. Isaya 1:21 anasema kwamba mji uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Uliokuwa mwaminifu, binti aliyekuwa mwaminifu, aliyebaki, aliyekuwa mbeba nuru, amebadilikaje? Ghafla amebadilikaje? Na hata si sahihi kusema kwamba amekuwa kahaba Babylon, yaani ni zaidi ya hapo. Yerusalemu manake ni nini? Ni mbaya zaidi ya hiyo. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 5 mstari anzia 4, sema kwamba Yerusalemu ni mji ulioenda ukao mbaya zaidi kuliko hata mataifa yaliyouzunguka. Sasa uasi huo usitarajie, na naomba nirudie hapo, usitarajie kwamba uasi unaoonekana ama unaoendelea kufanyika kwenye mfumo huo utaisha kwa namna yoyote ile. Utaendelea kuongeza makali, utazidi kuwa mkubwa, utazidi kuwa mkubwa mpaka Yesu anafanya nini? Yaani hata kwa lugha nyingine, mpaka maangamizo yake yanakuja, yanaujiria, wanakuwa baya zaidi. Mwisho kabisa, naomba hapa kwamba tunapoangalia mambo haya, hii ni kwenye Review and Herald Julai 18, 1907. July Review and Herald Julai 18, 1907. Hapa zinawakilishwa kwa dhahiri pande mbili tofauti zilizoundwa kutokana na kundi ambalo mwanzoni lilikuwa limeungana. Hebu sikiliza hapa. Kuna pande mbili tofauti zilizoundwa kutokana na kundi ambalo mwanzoni lilikuwa limeungana. Kwani kanisa lilikuwa ni moja hili? Yeah. Waliokuwa wabeba nuru walikuwa ni kundi moja hili. Basi walipokataa maonyo na walipokumbatia mafundisho ya uongo wakamuondoa Mungu, matokeo yake ni nini? Mbona unaona kuna makundi makundi? Ni kwamba kwa mujibu ya wa mbinguni makundi ni haya mawili. Hata ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 7 ni haya mawili. Kuna Wayahudi wa kweli na kuna Wayahudi wa jina. Wayahudi wa jina ni wale wanaoshikilia jina kwamba wao ni Wayahudi, wanasema kwamba wao ni Wayahudi, lakini kwa matendo hawana ukweli. Wameondoa, wamekataa ukweli. Hao ndio wamebaki na jina sasa. Na kuna wale wa kweli wanaotembea na nuru, ambao Kristo ndiye anawaongoza. Sasa makundi haya yamesema kwamba mwanzoni lilikuwa limeungana. Washiriki wa moja ya pande hizi wako katika upinzani dhidi ya mapenzi ya Mungu. Hebu sikiliza hapo. Wamejitoa wenyewe kutoka kwenye upande wa utiifu na ukweli.
Na sasa wanapinga maonyo ya Roho wa Mungu. Maangamivu ya daraja hili ni ya hakika. Maangamivu ya daraja hili ni ya hakika. Tafakari hayo sana, mtu wa Mungu, tafakari hayo sana. Review and Herald, Julai 18 mwaka 1907. July 18, 1907, page 341. Meli pekee ambayo itapita salama mpaka kwenye bandari ya mbinguni itakuwa ni ukweli. Meli ya Injili ambamo Kristo tu ndiye nahodha. Kama tumeshikamana na ukweli, yani ikiwa tumeshikamana na ukweli, usibabaike na wingi wa washiriki, usibabaishwe na ukuu au ukubwa wa majengo, usibabaishwe na utajiri wa madhehebu, bali hakikisha ya kwamba umeshikamana na ukweli. Mahali unaposimama, je, umesimama katika ukweli? Manake Biblia ikiwa ni msingi wa kila kitu. Biblia na roho ya unabii. Hapo hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Na shetani alienda kupigana kwa kweli na wale ambao wanashika nini? Sheria za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ikiwa ni roho ya unabii. Wanaongozwa na Biblia na roho ya unabii. Hao ndio masalio wa kweli. Lakini usisahau kwamba kuna masalio wa jina. Kuna masalio wa jina na kuna masalio wa kweli. Mungu akubariki mtazamaji unapoendelea kutafakari haya ambayo tumeangalia. Napokuacha na hii nukuu inayotoka kwenye kitabu cha Maandiko ya Awali, Early Writings, ukurasa wa 50, Januari 26, January 26, 1850. Mpepeto mkuu umeanza na utaendelea, na wote watapepetwa na kutupwa nje ambao hawataki kuchukua msimamo wa nguvu na wa kujitoa kwa ajili ya ukweli na kuhesabu gharama kwa ajili ya Mungu na kazi yake. Mpepeto, shaking, mpepeto mkubwa unafanyika, na wengi kwa kweli, kila mmoja atapitia katika hali hii. Na wale ambao watapepetwa nje ni kina nani? Hebu angalia vile shetani amedanganya watu. Amewawekea katika mawazo yao ya kwamba upepeto huu unafanyika kwa njia hii. Kwa mfano, wale ambao wanapinga mafundisho ya uongo ya SDA, mfumo huo, wanaoyapinga yale mafundisho, sasa wengine wanabaki wakiangalia kwamba angalia, wamepepetwa. What a deception. What a deception. Unapepetwa kutoka kwa ukweli. Wale wanaopinga ukweli, wanaotoka nje ya ukweli, hao ndio wamepepetwa. Na hiyo taswira utaiona vizuri kabisa kwamba kwa kweli mfumo huu wa Adventista wa Sabato, kitabu kile cha Selected Messages book 1 page 204 mpaka 205, ni namna gani wamepepetwa, ni namna gani system hiyo imepepetwa? Ni kwa njia ya kukumbatia mafundisho ambayo ni ya uongo. Roho Mtakatifu anafafanuliwaje? Ni uzima wa Kristo, na hivyo ndivyo nabii aliamini. Lakini leo hii nukuu zake zinatumika vibaya kutetea Utatu Mtakatifu, zinatumika vibaya Kutetea nafsi mbili katika uungu, japo yeye anafundisha nafsi tatu katika uungu na ya tatu ikiwa ni matokeo ya kafara, manake incarnation sacrifice. Na hapa wengi wanafika wanachanganyikiwa. Naona nafsi tatu, hivyo namaanisha ni utatu mtakatifu. Madhara ya utatu mtakatifu ni yapi? Hatuwezi tukayamaliza yote, lakini cha msingi na cha muhimu ni kugundua kwamba wale viongozi na walimu wanaoendelea kudanganya watu wa Mungu ya kwamba meli hii haizami, kwamba hii system ndiyo na hakuna nyingine, wa Mungu hana kanisa lingine, kanisa lingine. Na kwa kweli wanapotosha maandiko na roho ya unabii. Kanisa ni nini? Isaya 8:20. Haya, tembea kwenye kile kitabu cha Upward Look ukurasa wa 315. Nasema ya kwamba kanisa ni watu wa Mungu wanaoenenda sawasawa na Biblia na roho ya unabii, sio madhehebu makubwa makubwa. Hamna. Mungu akubariki, usidanganyike. Maamuzi ni mazito, lakini hiyo ndiyo gharama na huo ndio mtihani. Utasimama, itakuwa ni maamuzi magumu. How will my former associates view me? Ni namna gani wale ambao tulikuwa tunashirikiana na wao wataniangalia? Lakini inafika mahali naanza kujiuliza, kwani kati ya former associates na Kristo utachagua upande gani? Simama mahali Kristo yupo. Your former associates will not save you. Wao pia wanatafuta kuokolewa, lakini kama hawaoni, kama hawajaona, kama wamesimama na wanaendelea kukumbatia uongo, utafanya nini sasa? Mtihani mkubwa, itabidi unajitenga na system hiyo ambayo imeasi na ufuate na kumtii Kristo. Familia watanionaje sasa, itakuwaje? Kuna makubwa kwa kweli, kuna upendo mkubwa tuliokuwa nao kwenye system hiyo wakati hatukuwa tunajua. Inafika mahali kama kwamba hata katika Biblia unakuja kuona kwamba mtu anasema kwamba kwa kweli nilikuwa kipofu lakini sasa naona. I was blind but now I see. Sasa wewe mpaka baada ya kuona bado unaendelea kubaki kwamba mimi bado ni kipofu. Heaven cannot count you that you are blind anymore. Hapo hapo unachukua hatua. It's a great sacrifice kwa kweli, ni sacrifice kubwa to stand alone, kusimama peke yako, kutetea ukweli katikati ya changamoto na dhihaka nyingi. Ndiyo mtihani wetu. Na kukataa nuru kutasababisha wengi wasione mambo haya na kuyaelewa na hata kuelewa kile tunachokizungumzia. Waadventista wa Sabato walibarikiwa na nuru kubwa, walipewa ujumbe wa afya, lakini ni wangapi leo hii wako tayari kuzingatia ujumbe wa afya? Kwa sababu wamekataa ujumbe wa afya, yaani kwamba hawawezi wakang'amua na kupambanua mema na mabaya. Hawaoni hata tofauti iliyopo unapomwambia kwamba nafsi tatu za Utatu Mtakatifu na nafsi tatu ambazo zimetokana na kafara ya Kristo. They don't see the difference. Hawawezi wakapambanua hayo. Mungu akubariki. Ni ombi langu kwamba kabla mlango wa rehema kufungwa, tumulie Mungu ili kwamba usije ukawa unapigana na ukweli, kumbe unapigana na nani? Na Mungu mwenyewe. Jiulize kwanza, ni kwa nini? Ni kwa nini?
Meli ya General Conference, mfumo hiyo, system yote sasa imebaki kwamba ni kutafuta washiriki tu, ni kuwaleta, kuwabatiza, kuwajaza hapo tu. Hata dhambi ni zile zile tu, hata wachungaji wenyewe, yani wote ni wagonjwa kiroho, hawana tiba dhidi ya dhambi. Wewe jiulize, wewe ni kwa nini? Rafiki yangu ni kwa nini? Mbona unashangaa? Unajaribu kuangalia, mtu anabatizwa anakuja akikaa, akiangalia anashangaa. Alichokuwa anakitarajia ni tofauti. Yaani wote ni wagonjwa, hawana tiba dhidi ya dhambi. Kwa sababu gani? Sababu ni hii tu, Kristo amefungiwa nje, hajafunguliwa kwa mafundisho ya uongo yakiongozwa na Utatu Mtakatifu. Basi ubarikiwe. Tupiga magoti tuombe. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na sababu ya kuendelea kutukumbusha mambo haya ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi hivi vya kanisa la saa 11, ili kwamba kila mmoja wetu afanye maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Mapenzi yako yatimizwe, Roho yako Mtakatifu azidi kuwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Na kupitia kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.